Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, Mheshimiwa Jabiri Shekimweri, amewataka wazazi na walezi kuwalea vyema watoto wao ili kuepusha kujiingiza kwenye makundi mabaya kama panyarodi. Mheshimiwa Shekimweri amesema hayo leo Oktoba 16, 2022 jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya miaka 13 ya taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa JAI inajishughulisha na utoaji misaada kwenye jamii. Kwa haya na mengine mengi, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Taarifa hii imeandaliwa na Abdulrazak.
Kwanza wallahi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, uzima na salama. Nimeweza kukutana katika shura kuu ama mkutano mkuu wa JAI Taifa hapa kwenye makao makuu ya nchi Dodoma. Karibuni sana Dodoma, mjisikie mko makao makuu ya nchi. Tuna imani mmesafiri kwa salama. Insha Allah mtafanya mkutano wenu kwa salama na mtachelewa kuondoka, na mtakapoondoka mtaondoka pia kwa salama. Mtachelewa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mpate wasaa wa kuyaona makao makuu ya nchi na kutabaruku kazi kubwa nzuri inayofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kujenga makao makuu ya nchi. Anafanya kazi kubwa sana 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 sana. Hapa nikianza kulizungumza hili nahitaji pengine wiki nzima hivi kwa sekta, lakini kwa muktasari, mpate nafasi mfike kwenye mji wa serikali unaitwa Magufuli City, takriban kilomita 17 kutoka hapa katikati ya mji. Pale pameweka bilioni kama 500 hivi, zimejenga barabara kilomita 52 za dual carriage za pande mbili na majengo ya wizara, idara na taasisi za umma, magorofa kama 27. Uyoga umekuwa sasa, ukipita pale barabara kabisa. Usiku ukishuka kwa ndege, mataa yale unasema hapa ni Dubai ama ni wapi? Mpate wasaa mfike mji wa serikali. Mtume aliambiwa kabla ya kuanza kazi ya utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza atafute elimu, sio? Mpate nafasi mfike UDOM, chuo kikuu kinachosemekana pengine ni kikubwa katika ukanda wa jangwa la Sahara, cha pili au cha tatu hivi. Kwa mara moja kina intake karibu watu 40,000. Ukifika pale ni mji unaojitegemea. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara kubwa ya pete ya mzunguko, ina kilomita 110.2 hivi, bilioni karibu 200 US dollars zinatumika kujenga mradi huo. Na miongoni mwa wanaosimamia huo mradi ni amiri wetu wa JAI hapa Dodoma, toa risala hapa, Engineer Saleh. Yuko wapi? Aha, huyu ni miongoni mwa wasimamizi wake. Kwa hiyo katika JAI kuna wataalamu wengi, miongoni mwake ni huyo rafiki yangu mkubwa. Shida yake tu kwenye mambo ya itikadi za mpira hizi ndio tunapishana pishana, lakini ana adabu ati. Akasema huyo ni mwamalika, akija hapa mkimbisha hizo njano njano hizo mtagombana. Sasa peke yangu ndo nakibasha hichi, najisi kama siko pahala pake, lakini nadhani ni katika itifaki. Kwa hivyo mradi huo unaendelea uzuri, tuna wakandarasi wawili wanafanya kazi kubwa. Lakini ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato umeanza hapa Dodoma. Itakuwa unatoka Dodoma hapa unakwenda pahala popote pa dunia bila mambo ya connection. Maana sasa hizi kwanza utoke Dodoma mathalan kwa gari ama kwa basi ama kwa nino kwa ndege mpaka Dar es Salaam, upande ndege uconnect Dubai au Doha au Muscat, ndio uende kwenye destination zingine za dunia. Lakini hapa itatoka ndege moja kwa moja hapa na kwenda pale popote pale pa dunia. Lakini tunajenga reli kubwa ya kisasa ya standard gauge Sisi Dodoma tuna station ya pili kwa ukubwa. Mheshimiwa Rais miradi hii alirithi na aliahidi na anaitekeleza kama alivyoahidi kwa ukamilifu. Trilioni 7.1 zimewekezwa hapo. Unatokezea Dodoma kwenda Dar es Salaam masaa 3. Wapo 90% hivi ya ujenzi. Unatokezea Dodoma kwenda Kigoma na Mwanza huko masaa 4. Kwa hivyo sisi ambao tunatumwa katika uadilifu wa kiimani kuwa na mitaala, wake wawili watatu ama wanne, anaweza mmoja akawa Kigoma, mwingine akawa Mwanza, mwingine akawa Dodoma, mwingine akawa Dar es Salaam, na kote huku inshallah ukafanya wajibu wako barabara kabisa. Ama ni mfanyabiashara ukawa na biashara zako huko na huko kwa reli hii, wallahi unaondoka Kigoma saa 12 asubuhi, saa 7 huko Dar es Salaam unafanya miamala yako, unaondoka saa 8, saa 1:30 au saa 2 kwenda huko Kigoma. Ndiyo Tanzania rais wetu Samia Suluhu Hassan anayoijenga. Ama ingekuwa ni ishaanza kufanya kazi hiyo reli, kesho unaondoka hapa saa 6, saa 9 huko zako Dar es Salaam. Unaangalia Simba anavyoifunga Angola di Agosto ile. Basi saa 1 unarejea zako Dodoma. Unalala hapa kwa uzuri kabisa. Haijaanza kwenda Sudani na wapi, ukaangalia wengine wanakwenda kwa kuhangaika huko. Na nasikia mechi inachezwa saa 7 ya mchana, kazi wanayo. Changamoto ya kwanza ni wazazi na walezi kutofuatilia na kutokuwa na mashirikiano na walimu kwenye maskuli na kwenye mashule. Mtoto mtoro basi, leo yupo kesho hayupo, mzazi anaitwa wala hapatikani, wala hapiti shuleni kumsalimia mwalimu kujua kijana wake anaendeleaje. Kwa hivyo ni vema tukaanza kuyaangalia haya mawili, maadili mema ya watoto wetu na kufuatilia masomo kwa watoto kwenye skuli. Lakini la tatu, tunaacha amri tuliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba jambo baya likifanyika, mwenye imani ya juu kabisa analizuia kwa mkono. Huwezi sehemu ya pili, lakini ni imani inayopungua, uthabit, kemea. Na mwenye imani ndogo kabisa, basi huwezi kuzuia kwa mkono, huwezi kukemea, basi kasirika sana sana jambo hilo. Sasa ni kwenye mji wako ama ni kwenye mtaa wako, kuna mtoto kibaka unamjua, anafundisha wenzie uvutaji bangi na kadhalika, unajua. Na wengine ni balozi sijui wa mtaa, shehe afu balozi basi, au muumini kabisa. Lakini yule mwizi unamjua basi, yule kibaka unamjua basi. Huwezi kumwambia kijana njoo, mbona wafanya wizi? Utachomwa wewe na mpira utakufa. Lakini kuna Mola mbele atakuhoji katika mambo haya ambayo si katika mifunzo ya dini. Hiyo dhamana huchukui. Huzuii kwa mkono, humuiti, umkemee au msemeshi mzazi wake. Basi wala ukasiriki, utoe taarifa za siri kwa viongozi wa serikali wachukue hatua. Umekaa tu kimya, mambo yanatokea mbele yako pale kama vile haupo. Sasa mimi kwenye hili inawezekana majukumu yetu tukiyasoma vizuri kama taasisi lipo, manake kwangu ni kuwa proactive, kuchukua hatua za mwanzo kuzuia jambo lisitokee. Sisi tunahudumia wagonjwa, wanatokana na nini hawa wagonjwa? Wapo wanaotokana na maradhi ya Allah tu, kapata malaria, kapata nini, kaumwa na mbu, si ndio? Wapo namna hiyo. Wapo wanaotokana na madhila ya kuvamiwa na watoto. Sasa kuliko uende ukamsaidia hospitalini, ni msafiri anapita Dodoma hapa, akapita kwenye kona, kavamiwa sasa lao kwa jalo. Alafu kalazwa hospitali. Kesho tuko pale na uji, tunamnyesha uji. Tungekuwa proactive, tungewazuia watoto wasiingie kwenye matendo hayo, tusingefanya kazi kwenda kwenye hospitali. Ama tusingekuwa na wagonjwa wengi wa kuhudumia. Kwa hivyo rai yangu kwenye mkutano huu ni waombe tupitie majukumu yetu yale vizuri. Hebu tuone role ya kufanya, tuone wajibu wa kufanya katika malezi.
Sisi kama JAI ni kawaida yetu kuongeza upana wa majukumu yetu. Tulianza na moja tu pale Mwananyamala, likaongezeka lingine, tukasema kwa nini tusichangie damu? Tukachangia damu. Kwa nini tusizike? Tunazika. Tunawazika wengine wamevamiwa na panyarodi. Basi hebu tujipe jukumu la kwamba tuwe sehemu ya kuzuia hawa tusiwazalishe mtaani huko. Kwani ni kazi ya serikali peke yake? Halo? Ni kazi ya serikali peke yake? Kwa hivyo natoa rai kwa taasisi yetu ya JAI na taasisi zingine zote zenye mlengo wa Samaritan na taasisi za kidini za Kikristo na za Kiislamu na madhehebu zingine na hata kwa wasiokuwa na dini, hebu tujielekeze kwenye maadili mema ya watoto wetu.